Odinga. Na Elizabeth Mutuku, nafahamu kwamba wewe umeinteract na Raila Odinga mara kadha wa kadha, mmefanya mahojiano. Je, unaweza ukamtaja kama kiongozi yupi?
Mungu alinipa nafasi kufanya kazi kwa mara moja au mbili au tatu, mara tatu kufanya mahojiano moja kwa moja na kinara huyo wa ODM Raila Odinga. Na nianzie kwa mfahamu kiongozi, manake ni kipindi ambacho nimekifanya na yeye wakati wa mwisho kumuona nikiwa na yeye alikuwa ni mtu ambaye ni mchangamfu, mtu ambaye alikuwa rahisi kukuelezea historia ya taifa hili, mtu ambaye alikuwa rahisi kuonyesha jinsi shughuli inapigwa hata ndani ya siasa. Nakumbuka wakati huo tukila cha mchana na yeye alitueleza mengi zaidi kuhusiana, maanake walikuwepo wanahabari, mimi na wengine kutoka runinga zinginezo, na alikuwa anatuelezea zaidi. Msione ninapigana, sipigani kwa ajili yangu, ninapigana manake najua kuna nyinyi na vizazi vijavyo, ili taifa hili tukirejea ama mkilipata mpate kwamba ni taifa ambalo lina utu, lina uzalendo, linampa kila mmoja wetu nafasi ya demokrasia. Huoni wakati mmoja nilitembea naye zaidi na katika lile shamba lake Opoda Farm, tukazunguka akipiga shughuli zake kawaida, na nilidhani kwamba eti mwili wake kidogo amezeeka, lakini alikuwa ananipa challenge kumuona akipanda hata tingatinga, wakati mwingine ameingia mahali ambako nilitarajia kwamba hawezi kufika. Ni kitu ambacho nilikiona akikifanya. Wakati wa pili niliofanya mazungumzo naye ni baada ya maandamano yale ya Azimio, baada ya kushinda kwake Rais William Ruto na baadaye mahakamani, na tukafanya hayo mahojiano, na ninakumbuka nikimuuliza swali moja tu, kwa nini unaendelea kupigana? Akanambia sina lolote. Nakumbuka kabisa akiniangalia akasema sina lolote ninapoteza. Nilichostahili kupoteza nilipoteza, nimefanya mengi zaidi, na sipigani kwa ajili yangu mwenyewe, napigana kwa ajili ya nyinyi. Akasema, nikamuuliza wakati unatoka nje, manake wakati huo kulikuwepo na madai ya kutaka kupigwa risasi wakati gari lake lilijeruhiwa pakubwa zaidi upande ule wa Eastlands. Kamuuliza, hauogopi kifo? Akanambia kifo si mojawapo ya mambo ambayo mimi naogopa, provided kumepatikana demokrasia, I am willing to go any further, any place ambayo iko na danger, kuhakikisha kwamba mnapata kile ambacho. Nikamwambia na mbona usipumzike? Akasema nitapumzika wakati ambapo nitaona demokrasia imeafikiwa kwa watu wote na tumepata taifa ambalo wewe Mutuku na wengine mnaweza kujipata ndani yake na mnapata chochote ambacho kinahitajika. Na huo ndio wakati nilimuona Raila kwa mtazamo tofauti zaidi. Wajua, wakati mwingi watu wanasikia kumhusu, ila ukiketi karibu naye unapata kusikia jinsi ambavyo huyu mtu maisha yake ni tofauti na mtazamo wake kwa yale ambayo anayaona. Na kuna kitu ambacho kikubwa nilijifunza kwamba roho yake ilikuwa kubwa zaidi. Licha ya kuwa haya yanaendelea, ungempata na tabasamu tu, ungempata akifurahia tu. Na jana alikuwepo pale katika maandamano, labda alikuwa anapiga wakati huo ameweka ile sura yake akisema haya, lakini wakati ambapo unampata mkizungumza alikuwa mtu tofauti. Na hilo ni kitu ambacho sitawahi kusahau katika maisha yangu.
Naam, Elizabeth Mutuku, umetaja swala la haya.
Ni kitu ambacho sitasahau
Wengi wanamtaja kama enigma.
Of politics. Na ukiangalia kiukweli, yule ni baba wa siasa na baba wa taifa hili na mzalendo, mmoja wa viongozi ambao tutataja katika uzalendo na wale wenye kujinyima ndani ya ndani ni pamoja na Raila Odinga. Lakini haya ni baadhi ya yale labda watu hawatapata kuyaona, ni kwa kuwa tumegawanyika ama taifa limegawanyika kwa misingi ya kikabila na misingi ya siasa. Ni mambo ambayo kidogo watu wasione. Wakati mmoja nikikwenda kufanya mahojiano na Oburu Odinga ambaye ni kakake mkubwa, nakumbuka nikipitia karibu naye na nikawa nikishangaa, mbona mlikuja pamoja na Rais William Ruto? Na akasema nilikuja karibu naye kufanya kazi naye na nikampa nafasi tufanye kazi pamoja, sio kwa kitu kingine. I remember him clearly telling me kwamba once you lose a nation, it's so hard to regain that, or rather to rebuild that nation. Sema wakati huu huenda msinielewe, lakini hilo utalikumbuka. And for real, ninakumbuka hayo.
Na bila shaka Wakenya watazidi kukumbuka jinsi ambavyo kinara wa ODM alivyokuwa anapigania taifa hili. Naam, mtazamaji, kwa sasa wacha tuungane naye mwandishi wetu wa habari Arnold Adidi ambaye atakuwa anazungumza na baadhi ya wakazi katika kaunti.